Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Msomaji ni Awadhi Rashidi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amependekeza wanachama wa Umoja wa Ulaya kutuma wanajeshi wa kulinda amani nchini Ukraine kufuatia uwezekano wa usitishaji mapigano na Urusi. Gazeti la The Wall Street Journal limeripoti siku ya Alhamisi likiwanukuu watu wanaofahamu swala hilo. Trump aliahidi kufanya mazungumzo ya kumaliza haraka mzozo wa Urusi na Ukraine, lakini amekuwa akisita kufichua mapendekezo yoyote mahususi tangu ashinde uchaguzi. Akizungumza na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Jumamosi, Trump alisema kuwa Ulaya inapaswa kuchukua jukumu kubwa katika kufuatilia usitishaji mapigano na kwamba hakuna wanajeshi wa Marekani ambao watahusika katika swala hilo. Jarida hilo liliripoti likinukuu maafisa walioarifiwa juu ya mkutano huo. Vyanzo vya jarida hilo vilidai kuwa pendekezo hilo lilianza kama majadiliano ya kimya kati ya maafisa wa Uingereza na Ufaransa kuhusu uwezekano kabla ya kumjumuisha Trump, Zelensky na serikali zingine. Kulingana na chanzo kimoja, Trump pia alishinikiza Umoja wa Ulaya kuitaka China kuishinikiza Urusi kumaliza mzozo huo, la sivyo ikabiliwe na ushuru mkubwa. Majadiliano bado yako katika hatua ya awali kulingana na jarida hilo kwamba maswali ya nchi gani zitahusika na ni wanajeshi wangapi na jukumu lolote la Marekani katika kuunga mkono misheni hiyo bado haijatatuliwa. Ujumbe dhahania wa kulinda amani au ufuatiliaji nchini Ukraine hautakuwa chini ya amri ya NATO, lakini utahusisha wanajeshi kutoka nchi wanachama umoja huo unaoongozwa na Marekani, kwa mujibu wa maafisa hao ambao hawakutajwa majina, ambao walikiri kuwa hili ni jambo ambalo hawakuwa na uhakika nalo kwamba Urusi ingekubali. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amewaalika viongozi wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia na Poland kukutana na Zelensky mjini Brussels kujadili dhamana ya usalama wa Kiev, maafisa wawili waliambia jarida hilo. Wakati hayo yakijiri, wanachama sita wa Umoja wa Ulaya wametoa taarifa ya pamoja kuunga mkono mpango wa Ukraine wa kujiunga na muungano unaoongozwa na Marekani wa NATO na kuahidi kuunga mkono masharti ya amani yaliyotolewa na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Hapo awali Moscow ilikataa msisitizo wa Zelensky wa kurejesha mipaka ya Ukraine ya mwaka 1991 kama jambo lisilowezekana. Mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza, Ufaransa, Uhispania, Ujerumani, Italia na Poland walitia saini tamko la pamoja la kukutana na kiongozi wa Ukraine mjini Berlin. Malengo ya amani ya kina, ya haki na ya kudumu kwa Ukraine na usalama wa kudumu wa Ulaya hayatengani. Ukraine lazima ishinde, ilisema taarifa hiyo. Nchi hizo ziliahidi kuunga mkono kukomesha mzozo huo kwa mujibu wa kuheshimu kikamilifu mamlaka ya Ukraine na uadilifu eneo lake. Tunathibitisha kujitolea kwetu kwa mfumo wa amani wa Rais Zelensky kama njia ya kuaminika kuelekea amani ya haki na ya kudumu, taarifa hiyo ilisema. Wafuasi wa Kiev waliapa kuunga mkono Ukraine katika njia yake isiyoweza kutenduliwa ya ushirikiano kamili na Euro-Atlantic, ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO, pamoja na njia yake ya kujiunga na Umoja wa Ulaya. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Andrei Sybiha alishukuru mataifa sita na Umoja wa Ulaya kwa majadiliano ya wazi na utayari wa kuchukua hatua madhubuti, akitoa wito wa vikwazo vya ziada kulenga sekta ya metali ya Urusi, meli na hata benki. Tunafuatilia kwa karibu ongezeko la biashara na nchi ambazo hazijaiwekea Urusi vikwazo, Sybiha alisema. Mkutano huo mjini Berlin ulifanyika huku kukiwa na sintofahamu juu ya iwapo rais mteule wa Marekani Donald Trump ataendeleza msaada wa kijeshi na kifedha usio na masharti wa utawala uliopita kwa Kiev. Trump ambaye aliingia madarakani Januari 20 mwakani amemtaja Zelensky kama mfanyabiashara mkubwa zaidi duniani na kuahidi kufanya kila awezalo kumaliza mzozo huo haraka kupitia diplomasia. Ingawa bado hajatoa mpango madhubuti wakati wa kampeni za urais, alionekana wazi kuishinikiza Kiev kuanza mazungumzo na Moscow. Trump pia amemkashifu rais anayemaliza muda wake Joe Biden kwa kuruhusu Ukraine kutumia makombora yaliyotengenezwa na Marekani kufanya mashambulizi makubwa katika ardhi ya Urusi inayotambulika kimataifa. Nadhani hili ni kosa kubwa sana, Trump aliambia jarida la Time katika mahojiano aliyoyafanya hiyo Alhamisi. Urusi imekataa moja kwa moja fomula ya amani ya Zelensky, ikisisitiza kwamba makubaliano ya amani yanaweza kufikiwa tu kwa masharti yake. Moscow imesisitiza kuwa Ukraine lazima iachane na madai ya Crimea na majimbo mengine manne ambayo yalipiga kura kujiunga na Urusi mwaka 2014 na 2022. Ikulu ya Urusi Kremlin imesema pia Ukraine inapaswa kuacha mipango yake ya kujiunga na muungano wa NATO na ibaki kama nchi isiyoegemea upande wowote. Rais Vladimir Putin ametaja upanuzi wa NATO kuelekea mashariki na ushirikiano wa kijeshi na Ukraine kama moja sababu kuu zilizoanzisha mzozo uliopo sasa. Na kwingineko ni kuwa waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amesema Poland kwa sasa haina mpango wa kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine, huku uvumi ukiongezeka kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa kulinda amani na mataifa magharibi endapo kutakuwa na usitishaji mapigano. Tusk ameyasema hayo wakati wa mkutano wake na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye yuko Warsaw kwa ziara rasmi. Mmoja wa waungaji mkono hodari wa Ukraine, Poland inakaribia kutoa urais wa baraza la Umoja wa Ulaya mwezi ujao. Ili kukata uvumi kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa nchi hii au ile nchi ya Ukraine baada ya kufikia usitishaji mapigano, maamuzi kuhusu Poland yatafanywa na Warsaw pekee, Tusk alisema na kuongeza, kwa sasa hatupangi hatua kama hizo, alisisitiza. Matamshi hayo yanafuatia ripoti mbalimbali za vyombo vya habari zikipendekeza kuwa Ufaransa na Uingereza zimekuwa zikifikiria kupeleka wanajeshi wao nchini Ukraine. Kikosi hicho kinachoripotiwa kuwa kinapaswa kuwa kama askari wa kulinda amani ili kuona usitishaji vita katika tukio la Moscow na Kiev kushiriki katika mazungumzo. Mada hiyo pia imeibuliwa na uongozi wa Ujerumani. Hata hivyo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kutumwa kwa wanajeshi wa nchi yake nchini Ukraine hakukuwa na swali kabla ya kusitishwa kweli kwa mapigano kuanza. Mapema mwezi huu, afisa wa ngazi ya juu wa NATO ambaye hakutaja jina alizungumza na chombo cha habari kinachofadhiliwa na Umoja wa Ulaya na alipendekeza kwamba lengo la kweli la uwezekano wa kutumwa ni kuhakikisha kwamba wanachama wa NATO wa Ulaya bado wana sauti katika mzozo wa Ukraine. Azimio hilo baada ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kuchukua madaraka mwezi Januari limesema. Tusk alikiri kwamba suala la kutuma wanajeshi katika muktadha wa usitishaji vita au makubaliano ya amani liliibuliwa katika mkutano wake wa moja kwa moja na Macron, akiwaambia waandishi wa habari, tumelijadili. Macron na Tusk wamesema ni juu ya wananchi wa Ukraine kuamua ni lini mazungumzo ya amani yataanza. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alithibitisha kwa vyombo vya habari kwamba mazungumzo na Tusk yalilenga Ukraine na siku baada ya kumalizika vita bila kutoa maelezo zaidi. Kwa mujibu wa ripoti ya Jumatano katika gazeti moja la Kipolish, limenukuu vyanzo vya kidiplomasia vikisema Macron alikuwa akisafiri kwenda Warsaw kujadili na Tusk wazo la kutuma kikosi cha askari 40,000 wa kulinda amani kinachoundwa na wanajeshi kutoka nchi za kigeni.